Asante sana wananchi, karibu katika bunge la wananchi Embakasi West. Mheshimiwa Atis Madola ako ndani ya jukwaa, ako ndani ya nyumba.
Na nimeshukuru sana ndugu yangu Obonyo, shukrani sana, congratulations kwa siku yako ya leo. Naona ndugu yangu unaongelea mambo ya siaka hapa, vile unaona hapa kuna vijana kama ni siaka au wenye wamekuja ndo wataenda siaka. Kwa hivyo kitu kingine mimi ningependa kusema hapa kwa vijana wenzetu, najua mimi ndio Sangwenya number one. Kuna wengine hao wako one term, wengine wako term. Mimi nasema mambo ni tam tam. Wakileta kula, ukiletewa t-shirt ya orange vaa, uletewa ya blue vaa, uletewa ya green vaa, yote ni yetu na ni pesa yetu. Kwa hivyo ukiletewa chukua, Mungu leta haiwezi.
Wamama hai, vijana wazee tibi, Bunge la Wananchi Embakasi West Chapter tena, amjambo, amjambo, President la bunge na wanakamati wote wa Bunge la Wananchi, mko salama? Wageni ambao wamekaa hapa mbele yangu na wapenda bure, dadangu Atis Pesa Nyako baber kadhi kendo kaduogo. Halo, na sasa mimi ni mrembo. Halo, kwa majina ni Rosemary Atieno Okuta, mimi ni wa ODM. Tumekubaliana? Wangapi ni wa ODM hapa? Nipe ODM, ODM, ODM. Iko wapi salamu ya William Samoei Ruto? Mimi kama mrembo wa Eastlands, mama wa Eastlands, kijana wa Eastlands, nasikia raha sana nikiona vijana wetu, watoto ambao tumelea wakijikuza, wakifika penye wamefika saa hii. Obonyo ndugu yangu, thank you. Si lazima mng'ang'anie kiti moja. Obonyo ameonyesha uongozi akiwa na youth leader wa hii constituency. Si tuwapate makofi yao. Last nilikuja hapa tulinyeshewa pale. Leo Mungu ametuonea huruma akasema hakuna mvua. Mimi nitaenda straight to the point. Tusije tukadanganyana. Tusije tukapumbazana. Tusije tukapakana mafuta. Mimi ni wa two term. Wewe ukiwa one term, panga nyumba yako sawa sawa. Tukutane kwa debe. Lakini pia nawaambia usije ukasema wewe ni wa one term, wewe ni wa two term na ufanye kazi kwa ground. Mimi ni wa two term, kazi niko nayo ni kuhakikisha nimetafuta kijana ule najua, mama najua, msichana najua, ule mzee najua, kumsemesha, kumwambia mazuri ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio kazi tuko nayo kubwa. Usije ukapiga mtu mangumi, usije ukatukana mwenzako. Watu kutukana ni wale wengine. Tuonyeshe uongozi wetu ni gani na nini tunataka. Penye nimesimama hapa tena ground, si ni shule, si shule, ni shule, si shule. Mi upita hapa usiku, vijana wanafanya kazi usiku na wanafanya mchana. Ikuangi ni robot zinafanya kazi, inakuwa ni vijana wetu wanafanya kazi ili wapate unga wao na kupeleka kwa manyumba. Tukifanya siasa Monday to Monday, hii ingejengwa? Haingejengwa. So wewe ukipinga, pinga na mwenendo na pinga na sababu. Usije ukaamka tu unapinga. Na mimi kama Rose siendi maandamano. Nimeenda, imetosha. Jowadwa wadagi. Kuna ja one term, kuna no ja madwaro maandamano gone nyiwawa. Nyisi ni ogol chiege gi nyathine mowicho makeup okete wang' ndara. Lakini si mimi na si wewe na si ule jirani atoya waende kwa barabarani. Tumesema wada? Wada? Mimi nimesema ile kura nisha confirm ni ya William Samoei Ruto. Anarudi kwa kiti. Ili hii shule ifanye nini? Iishe. Na ili walimu wafanye nini? Waandikwe. Na vijana pia wapate nini? Wapate kazi, na mama pia waishi maisha mazuri. Kwa hiyo machache, ndio vijana wafike hapo penye wamefika leo. Washashikwa hata wengine. Wengine washapigwa na washatishiwa. Kama wangekuwa si wajasiri, hii kiwanja tungekalilia leo. So usije ukapiga siasa na umekaa ndani ya nyumba yako unasema nani hatoshi na uko tayari kutoka nje. Pinga kama uko nje, usipinge ukiwa ndani ya nyumba yako. Tumekubaliana? Leo kuna sura zinang'aa hapa, magari zimepark nini, kesho chopa itaingia hapo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kiwanja ndio hili nayo chopa itafanya nini? Itaingia hapo. Kwa si lazima niweke mawe?
Kidogo ninacho nakula na mandugu zangu.
Kabisa.
Na nimetembea na mwenzangu Mildred Adhiambo Obunga.
Ladies and gentlemen, hii bunge la mwananchi Kenya mzima tunataka zikuwe bunge ambazo zinaiga mfano mzuri za National Parliament. Alafu unajua hapa bunge ndio watu wanatoka wakikuwa pia wajumbe wale sasa wanalipwa.
Ya kwamba sisi kama mavijana tumetumika kwa muda mrefu. Therefore mimi nataka kusema hivi. Vijana coming 2027 tujipange kweli kweli. 2027 usiji outline ya kwamba wewe ni mtu wa two term kuli one term, kula yote. Kwa sababu sasa tuko kwa mawe, ndio hiyo mmeweka mapikipiki zenu hapa, hakuna fuel. Mke wako amekungoja kule kwa nyumba, wewe umekaa hapa huna kitu. Lakini ukiona Oria ni Oria bila sababu, bila Oria tabu. Tunajua venye tutapangana. Wamama pia nyinyi mmekaa hapa. Sisi tunajua vizuri ya kwamba mkikaa hapa tunajua ya kwamba lazima mkule. Na tuko na waheshimiwa kubwa kubwa. Na mimi mkiniona hapa mumeona James Orengo. Mkiniona hapa mumeona James Orengo. Mkiniona hapa mumeona Babu Owino. Na bila Babu ni tabu. So mimi nataka kuambia hivi mavijana na wamama, sisi tujipange vizuri 2027.
Nimeambia vijana ya kwamba raundi mtu asikuje akuambia hapa anipigie kura nitakujengea barabara. Mimi nipe barabara yangu nikule kwa tumbo, nitanunua gambo nitembee nayo kwa msitu. Yes. Kuambia vijana wetu wa Kenya, mimi ni tuta mdamu kwa sababu Raila Amolo Odinga alikufa akatuacha kwa William Samoei Ruto. Na mimi sita regret Samoei Ruto. Asanteni sana, wacha tutaongea baadaye. Asanteni sana, asante sana.
Sana bwana.
Haya. Kwa rais mwenye anaapishwa, ndugu yangu Felix, mama yetu na watu wa tena na wa Nairobi mzima, hamjambo? Hamjambo tena. Bunge power, bunge power, tena power. Asante sana. Mimi sitagoja nipigwe mawe, manake nilipigwa mawe sana, sina mwili ya mawe kuingia tena. Tunakubaliana? Mimi nitaongea mambo mawili tu. Ya kwanza, vile mmeambiwa, mimi naitwa Jona. Hii jina ni jina inajulikana Nairobi yote kwa sababu mimi ndio nilikuwa youth leader wa Raila Amolo Odinga, baba, Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi, mahali amelala, na tunamkumbuka. Na mimi nataka niseme ya kwamba saa hii vile tunaongea, nimeshikilia kiti ya uchairman ya Duondo Nage. Duondo Nage ni platform ya mandugu zetu wote wajaka kukaa na kuongea. Tunakubaliana? So mimi nasema kwamba nataka kusema heko kwa rais, na nataka kusema kwamba kuna siku tutakuja na timu yangu hapa tuweze kuongea na mandugu zetu vizuri, sawa sawa. Otherwise nataka niseme kwamba vile tu MC amesema hapa, wacha tufanye siasa ya amani, siasa ya upendo, siasa bila chuki. Yule mtu wa one term akiongea, wacha aweke sera zake, si ni kweli? Mtu wa two term akiongea, weka sera za. Ukiweza kutongoza mwenzako atoke one term aingie two term, itakuwa afadhali, sawa? Ukiweza kutongoza yule wa two term aingie one term, si ni sawa? Lakini kwa muhimu zaidi, lazima pia tuchunge Nairobi yetu, tunakubaliana? So kuna kuwa na wakati tutakuja tuongee mambo ya Nairobi yetu, sawa sawa? Otherwise Mungu awabariki sana.
Ambaye anawania kiti cha MP.
Karibu.
Karibu sana.
Karibu sana.
Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Chuma. Karibu sana.
Chuma ya besi.
Huyo ni chuma ya roho, chuma ya kitambo huyo.
Karibu sana. Mheshimiwa Chuma ashaingia. Wewe kwenda ukae chini sasa.
Haya, nitakupatia chini dakika moja tu.
Ndiyo.
Hapa Embakasi West na Kenya mzima, kubwa kwa chama zote yenye tumejenga ni ya ODM. Na tuna
Tukiendelea mbele. Haya, namuona Mheshimiwa Chuma, incoming MP. Huyu ni Mheshimiwa Chuma, karibu sana.
Asante sana kwa hiyo upendo. Mimi naitwa Chuma, na sababu masaa imeenda sana, Mimi sina mambo mingi, nilikuwa nimekuja ndio niweze kushikana na wananchi wote ambao wamekuja kuhudhuria hii ibada ya kumwapisha president wetu wa bunge ya tena hapa Embakasi West. Kwa hivyo mimi sina mambo mingi, lakini nataka niseme hivi, jina niyo mnajua chuma,
Chuma.
Na ni gumu kama chuma.
Kiboko ya mwenje.
Na mimi niko kwa kinyang'anyiro ya kuwa mbunge wa Embakasi West, na hiyo sio tafadhali.
Kiboko ya mwenje.
Tuelewane hivyo. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, kuna viongozi nimesikia hapa mkisema hapa Embakasi West tayari hatuna mbunge. Nimesikia mkisema hivyo.
Kiboko ya mwenje ni chuma.
Mimi nataka niseme hivi,
Kiboko ya mwenje ndio huyu.
hii bunge wakati nimekuja hapa, najua bunge imechanganyika watu wote hapa Embakasi West. Hapa kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna kabila zote ziko hapa. Lakini mimi nataka niseme hivi, siasa ya chuma ni siasa loko ya hapa Embakasi West peke yake.
Chuma power.
Mimi sitaki mambo ingine, mimi nataka siasa ya Embakasi West.
Chuma power.
Maana sisi watu wa Embakasi West ndio tunajua shida zetu hapa.
Kweli.
Ukiwa na jambo lolote, sisi watu wa Embakasi West tutasaidiana kabla ufikie viongozi wengine.
Kweli, chuma tano tena.
Kwa hivyo bila kutambua, bila kusema mambo ya kabila, wewe umetoka kabila fulani ama fulani, kabila ya Embakasi West ni moja.
Chuma.
Kwa hivyo Embakasi West kabila ni moja na tunaita Embakasi West.
Chuma tena.
Wale viongozi wanataka kuleta mambo ya kugawanya wananchi wa Embakasi West, tunawaambia shindwe na washindwe na washindwe.
Kadini ya chuma. Washindwe.
Mimi najua Wajaluo wote ni marafiki zangu.
Kweli.
Wakamba wote ni marafiki zangu.
Sema baba.
Wakisii ni marafiki.
Kweli.
Waluhya ni marafiki. Kabila zote Embakasi West ni rafiki wangu wote. Na zaidi ya yote, nataka niseme hivi.
Penzi na chuma.
Si mnamjua mtu anaitwa Maki Judas? Si mnamjua Maki Judas?
Kweli.
Maki Judas, nataka niwapatie kastoria kidogo. Kuna wakati alienda kwa kanisa akasomea wazee wa kanisa sababu hawamungi mkono.
Wewe ndio kiboko yake.
Tukamwambia shindwe. Akaenda akatafuta kiongozi mwingine akamleta kwa kanisa amsaidie kutoka huko Rokarao, tukamwambia shindwe.
Mwenje wako.
Sasa ametafuta, ameenda kwa hii ma constituency jirani. Ameanza kutafuta wabunge wa jirani awalete. Tunamwambia hivi,
Hatukubali hiyo.
hata alete nani hata nani hapa Embakasi West, wakati wake umeisha, na pale kwa ukuta imeandikwa mene mene tekel pesi.
Ni one time tu. Chuma top. One time
Uongozi yake imefika mwisho.
Chuma SGR wewe. Train mzima.
Tuko kadi na chuma.
Train mzima.
Hakuna wakati Embakasi West imekuwa imegawanyika kama wakati wa uongozi wake.
Train mzima. Train mzima.
Na mimi nataka niseme hivi, jukumu langu la kwanza kama kiongozi wa Embakasi West ni kuhakikisha jamii zote za Embakasi West zinaishi pamoja.
Train ndio hiyo.
Ndio baba.
Kama ni basari ipeanwe bila ubaguzi.
Ndio baba.
Kama ni maendeleo ipeanwe bila ubaguzi.
Tosha.
Asante.
Kila kitu inaendelea iendelee bila ubaguzi. Na mimi nataka hii kusema hivi, hapo mbele tunataka tuseme hivi, tumeona ile kazi inafanywa na MCAs wote wenye wako kwa viti hapa Embakasi West, si ni kweli?
Kweli. Mwenje atoboi. Kiboko yake chuma. Kweli. Kweli.
Kazi yenye imefanywa Umoja One tunaijua, si ndio? Yenye inafanywa na MCA.
Kweli. Kweli.
Tunataka tuambie Maki Judas, wachana na kazi za MCA, utuonyeshe kazi zako zenye umefanya, si ni kweli?
Zakayo. Chuma top. Kweli.
Amekuwa na tabia kazi za MCA wakati zinaendelea, anaenda anavaa reflector, anaita mtu wa kamera, anapinduka kwa mgongo, anasema nipige picha alafu nihubiri hii project hapa.
Tutamtoa asubuhi na mapema.
Hakuna kudadia project za ma MCA.
Hakuna.
Tuendelee mbele, tutakuja kufanya hesabu, kila mtu atuonyeshe ile kazi amefanya hapa Embakasi West.
Kura ni yako.
Ukienda Morem the same, ukienda Kariobangi Umoja tu the same.
Uko ndani chuma.
Kila kiongozi aonyeshe wananchi ile kazi amefanya bila kudadia kazi ya wengine.
Kweli. Uko ndani chuma.
Kila kiongozi anataka aonyeshe wananchi wake ile kazi wamewafanyia, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo hiyo ukora dogo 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 ya kudadia kazi za waheshimiwa wengine iishe, kila mtu asimame na kazi yake.
Hiyo ni yake. Ndio baba.
Jambo la pili,
Kweli mdosi.
nimewaambia siasa ya chuma niloko hapa Embakasi West,
Kweli. Saupanya.
na nyinyi wananchi mko na haki ya kuchagua wale ma MCA wote mnataka, si ni kweli?
Chuma alisaidia bunge la Gen Z. Tuko na panya. Tuko na panya.
Muko na haki ya kuchagua yule seneta mnataka, women rep the same, gavana.
Kweli mdosi. Chuma.
Tukiendelea hivyo, kila mtu ako na haki yake.
Ndio baba.
Na kwa hivyo mimi nataka niseme hivi,
Atis pesa.
mimi mliniona ile chama nilijiunga nayo ya DCP, na sababu bunge ya wananchi ni ya kila mtu, niko hapa nikiwa kiongozi wa Embakasi West.
Kweli baba. Kweli chuma. Chuma uko ndani.
Lakini tunajua kitu kimoja, hapa Embakasi West tuko na Moro, si mnajua?
Chuma uko ndani.
Tuko na Moro, tuko na msaliti mmoja hapa, na sasa ameingia kwa chama yetu ya DCP.
Tamtandika hapo.
Sasa mimi nataka nimwambie hapa na nisikize vizuri, kuna mambo ya certificate tupatiwe kando.
Kweli.
Jitayarishe kwa mchujo, game ni 90 minutes na hakuna kutoka.
Kweli. Hadi lazima.
Vile umeingia ukoje, twende kwa mchujo. Kama wewe ni mwanaume tung'ang'ane na wewe.
Kweli.
Na hakuna maneno mengi. Tuko tayari? Tuko tayari? Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Na sababu nilikuja
Chuma na dosh.
nilikuja ndio nisimame na wananchi wakihudhuria hii ibada ya kumwapisha president wa bunge la wananchi hapa tena.
Chuma power. Chuma na bunge.
Bunge la wananchi ya tena, kitu ya kwanza ni marafiki wangu.
Kweli.
Watu wote wa Embakasi West ni marafiki zangu. Na kwa hivyo mimi nataka nikitoka hapa, kuna kitu moja mimi nataka niwaambie. Mimi sina kiti yote nimechaguliwa saa hizi. Mimi sijachaguliwa kiti yote na mimi siko kwa serikali.
Kweli.
Mimi nafanyaga biashara zangu.
True leader.
Na ile kidogo napatanga ndio hiyo unaonaga nakuja ukiwa na shida nasimama na wewe.
Kweli.
School fees ya watoto wangu ndio huwa nagawa, nasaidia watoto wengine wasome. Hata siku ya leo nataka nisimame na ile shughuli inaendelea siku ya leo, ili bado waendelee kutengeneza ikuwe nzuri zaidi, sababu sisi wote tunataka kuona bunge yetu ikiendelea vizuri.
Kabisa.
Kwa hivyo kiongozi, mimi niko na kidogo yenye nimekuja nayo hapa,
Shasema baba.